Mapema leo shakwenda. Mapema saa 1, saa 2. Nishajitia ndani. Mtoto akata na mashoka. Mtume.
Vipi mwanangu?
So vipi mwanangu? Mimi niko kama mwana Yanga siku ya leo jino moja utoki.
So Yanga utoporo.
Utopolo?
Ndio.
Sawa sawa.
Utopolo.
Kimeni ni utoporo tu.
Yanga sasa hivi ya wafikiria Yanga ile.
Eh.
Yaani sasa neti ya mguu kapigwa nyingi. Hii hapa icheza.
Yangu mimi hapa mwanangu.
Nafikiri mimi nafunga.
Sogeza, sogeza, sogope. Hii. Ukinifunga hii mimi nakunya hapa. Hii.
Ndo zenu huwa mnaahidi mnakunya mwisho wa siku hamunyi.
Cheza basi, cheza. Cheza.
Wewe, hii hapa hii.
Hiyo, kula hii. Hiyo kula hiyo.
Ah.
Ile hiyo.
Jamani, kuna kitu kinanisumbua.
Kitu gani mzee mwenzangu?
Hebu acheni kwanza mcheza hilo.
Oya.
Hamchoki.
Wewe ndo mjinga.
Kwanza ushafunga.
Sikiliza.
Eh.
Mjinga faki.
Mimi sio mjinga kama unavyofikiria.
Ah.
Na akili timamu mimi.
Ndo tuchane basi, unasemaje mwanangu?
Unajua ma genius.
Ndio. Kwa hiyo genius.
Mimi ni genius alafu genius.
Genius.
Eh. Sasa kuna kitu kinanisumbua jamani. Alafu nyinyi si wanangu.
Eh.
Lazima niwashirikishe.
Ndio.
Ili tusaidiane mawazo. Kabla yote Mungu niulize swali. Mshawahi kuona funguo ya gari hii ikachukuliwa ikafungua gari nyingine na gari ikawaka ikaendelea na safari?
Mjinga, sikiliza ndugu yangu. Unajua kuna funguo malaya.
Sawa sawa.
Na funguo malaya kila aina kitasa unachokijua wewe ama kufuli unayojua wewe huwa inafungua. Alafu sijui una maana gani kutuuza swala hili.
Ewa. Hapa hapo nilikuwa nataka uniulize swali kama hilo alafu nikujibu. Alafu na mkinijibu mnielekeze tunafanyaje au tunasaidia vipi katika hili.
Mwanangu wewe pasuka, ongea.
Sawa sawa.
Niachie.
Yaani hivi tunavyozungumza hivi, unajua kuna mwenzetu anaibiwa, unajua. Analiliwa. Na haibiwi kula wala mali. Kuna kitu anaibiwa.
Tuweke bayana ndugu yangu. Sisi mafumbo kama mtoto wa kike hatuyataki. Tuweke bayana he.
Baya.
Ubaya mbaya kweli.
Mjinga ni mjinga. Tumwachene na ujinga. Hebu tumsikilizeni. Haya, tuambie.
Ana kipi cha kutuambia mzee mjinga?
Sio kipi.
Eh?
Na naongea live. Sichengi. Mimi sio mbea, lakini lazima ukweli ni useme. Bwana, nahisi mnamjua Maguo na mkewe mnamjua.
Kila mtu anamjua. Maguo si rafiki yetu.
Eh. Alafu kuna jamaa anajifanya yeye handsome wa kijiji, mnamjua?
Mpumbavu huyo.
Kafanya nini sasa?
Usitufunge, tufungulie wazi.
Ngumu, lakini acha niseme. Yaani yule jamaa anamchukua mke wake Maguo. Na mimi ndo nimeona live mimi kama mimi. Ndio hiyo sina simu kubwa.
Haya.
Oya, sikilizeni.
Umeona?
Unajua mambo mengine mimi ndo ngakwambieni ya kike. Masuala haya ndugu yangu. Yawe kama umeona au vipi? Unaona ni mpumbavu anamchukua mkewe Maguo. Wewe ulikuwa wiki hapa pap ulifunge. Tulikimya kwa sababu wewe umetuadisia sisi. Lakini singe hujui huyu na Maguo yukoje. Anaweza katoka kama kaenda kumadisia Maguo ukaja kwa boy mimi kanadisia mtu fulani. Umeona? Hujui kama hii kesi ya kuangukia wewe. Ndio maana nakwambia mambo haya ya kike. Hilo tuletea wewe mipasho.
Huu ni umbea.
Mimi draft yenyewe kwanza sichezi. Yaani mimi nakwambia draft sichezi. Hebu hata niondoke.
Bila ya umbea.
Ameharibu.
Na ndio maana mimi hapa siku zote mnaniona katika hii maskani kuja mara moja moja sana kuibuka hapa kwa mambo kama haya mipasho.
Oh, mke nani sijui mpumbavu anamchukua mke Maguo. Huoni kama hiyo kesi mwanangu hiyo?
Lakini ubaya siku zote Waswahili wasema lisomalo lipo.
Ah. Oya, mimi nakwambia hivi, nani mkikutana nyinyi wawili mambo yenu. Mipasha mtuletee hapa. Ah, niacheni.
Unaona bana?
Ehe.
Basi yule jamaa aliponiona hivi akasema, huyu jamaa huyu naweza nikamfumua. Nikamwambia, unifumua mie?
Alishifuka. Ai.
Nikafanya kama jamaa akasema nakufa.
Ah.
Waya!
Alikula ruki.
Akakimbia. Unajua mimi unanisikia wewe. Mimi napiga, unajua mimi ningekuwa nizaliwe sasa China.
Hapa sana kidume. Aya.
Napiga.
Ah, kama Bruce Lee. Mama. Ah. Toba we. Toba.
Unaona bwana? Bwana Maguo. Maguo! Maguo, subiri. Subiri, subiri. Maguo mwanangu, twende basi.
Maguo.
Ah, bwana Maguo vipi bwana? Salama.
Salama. Ami upo?
Umesalimika bwana.
Ah, salama.
Ami upo?
Mpaka sasa hapa fantu.
Haya, huko ndani nyumbani.
Yashakutana maami.
Wiki iliyopita.
Mimi nakatundule.
Ami wewe hukutaki nyumbani wewe.
Na kutaka kwetu mkata kwao ntumwa.
Mwamba. Eh?
Waswahili walisema na.
Hivyo eh?
Ehe.
Fanya uende nyumbani.
Usikitoa hiki na petoa kwa hiki.
Ah, ni sawa kama
Fanya uende nyumbani bwana.
Kwa hiyo madawa.
dawa hiyo.
Eh?
Tu madawa. Maguo.
Eh, naam.
Nataka mwachi kidogo.
Haya.
Unaenda?
Nina shamba kidogo.
Sasa historia yangu sijamalizia nilipomfumua mtu.
Tutamalizia japo kesho.
Basi fresh nenda.
Yule bwana kwetu kumoja yule.
Subiri, yeye achana na huyo.
Ha?
Mimi na jambo lako zuri.
Ndio.
Samahani lakini.
Naona nitisha. Eh?
Sikutishi wala usikimbie.
Naona wasiwasi kichungulie huku.
Napiga ngumi lakini wao usipige watu na wajua bana.
Eh?
Mimi kuna jambo nataka nikwambie ndio maana.
Haya, naam. Pesa sina. Pesa sina. Pesa sina ndugu yangu. Pesa siku hizi.
Si pesa, si pesa, mtulia.
Haya.
Mbona haraka?
Naam.
Sasa nakwambia pesa una kitu gani wewe?
Nakusikiliza mimi.
Hapo ulipo unaliwa kingora.
Na ndio kweli, ni kweli.
Na, sikiliza bana.
Naam.
Samahani sana lakini
Ndio.
hili jambo linaniumiza hapa, linanikereketa mie.
Ndani ya mtima.
Umeona hapa? Si mtima kwenye maini na mafirigisi ndani humu.
Aha. Una jambo kubwa.
Kubwa.
Aha.
Kwanza nikuulize swali hili moja tu.
Ndio.
Hivi we mpumbavu unamwonaje wewe? Yaani unamchukuliaje yule mpumbavu?
Bwana, nikwambie jambo. Mpumbavu mimi ni ndugu yangu. Mpumbavu mimi nakwenda nchukua Pemba kwa wazazi wake. Nije naye Unguja kwa sababu yule mtoto yu Pemba azagazaga tu. Ekichukua mikarafu ya watu kule, ekichuma chuma madafu ya watu kule, ikawa tena gumzo. Mimi namuhamisha na nileta hapa mjini. Mimi yule namuona kama ni ndugu yangu. Unisikia eh? Tuliotoka tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Lakini hatuzaliwa pamoja. Ah ah. Kijiji chao hichi, kijiji chetu hichi.
Yaani ni mtoto ulokuwa naye A to Z.
Unisikia? Ndio. Wala.
Yaani ndo lake lako na lake lako lake.
Ndio. Kwenye haya maisha.
Ndo maana naona.
Waona? Haya kuna lipi ndugu yangu?
Hebu ngoja nikwambie kitu moja.
Naam.
Naumia sana. Lakini acha tu niseme kwa sababu mwanaume hawi mbea.
Ndio.
Lakini kwa mara hii nasubutu kwa mbea kidogo tu kwa ajili ya kukuokoa wewe. Eti wewe ndoa yako.
Eh? Nini? Ah, subiri. Kwa ajili ya kuniokoa ndoa yangu. Haya.
Ndo naenda kwenye pointi.
Haya twende. Tusikie.
Bwana mpumbavu
Ndio.
nilivyomuona si mtu mzuri kwako.
Eh?
Si mtu mzuri kwa sababu inauma lakini vumilia.
Ndio.
Nimemwona na mkeo. Tena basi vile walivyokuwa wamekaa sio kama wamekaa mtu na shemeji yake bwana.
Ndio, ndio.
Na kupasua nakwambia ukweli.
Ndio.
Hawajakaa kama mtu na shemeji yake. Wamekaa kama watu wenye mahusiano mepya yalotengenezwa yakawa mazuri mazuri, yani kama Wahindi hivi. Ushawahi kuona Wahindi wanapopendana?
Anaona, anaona.
Wala wamewazidi Wahindi.
Ni kweli usemayo. Unisikia? Ni kweli ndugu yangu usemayo, kwa sababu usilolijua ni usiku wa kiza. Unisikia? Maana yule unapomuona matani yake, aweza kuja nyumbani pale ukamkuta na kiwango hivi. Wankamata nkaa hivi.
Hivi.
Wala. Lakini sasa ushafahamu yule ni mtani wangu. Unisikia? Kwa hilo tu ndugu yangu lisikutie shaka.
Kama una shaka nalo kubwa, hilo swala niachia mie mwenyewe. We halikuhusu. Na hilo semalo mimi siwezi nikaliamini kama wewe una 100%. Unisikia? Mimi siwezi nikaliamini hilo swala unalolizungumza kwa sababu hawezi akanifanya lolote hapa mjini na nileta mie. Unisikia? Akinikoroga mie, kashajikoroga nafsi ye. Atarudi nyumbani. Tena kwa ntumbwi. Unisikia? Yule, usiende zako, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Nakukatisha. Haya maswala uyache kama yalivyo. Hayakuhusu. Tena mnalosema hilo mimi siliamini. Unisikia? Mimi siliamini ndugu yangu, hawezi akanifanyia vile hata siku moja. Hawezi nichukulia mke wangu mimi. Ataanzaje kunichukulia mke wangu? Kwanza. Hivyo niseme hivyo. Ataanzaje? Hili swala bwana, hili swala. Wewe lione kwa macho, litoke huko kwenye kichoko. Unisikia? Kwa hiyo.
Ashaibiwa. Lakini hajui maskini ya Mungu.
Pole bana.
Mpumbavu.
Naam nahodha.
Bado tu tumbo likikuhangaisha.
Tumbo laendelea hivyo hivyo, nakwambia lanikata, tumbo lanikata kama niliyekula ndimu ya unga.
Lakini na wewe wadharau mno. Nakufahamisha dawa nzuri mie. Dawa haitimizi hata siku mbili ile kushapona wewe. Na ufanya shughuli zako. Lakini wewe idharau ile dawa. Ile dawa ni nzuri sana, ile dawa ni dawa kiboko. Lakini wewe kaidi. Sasa angalia hivi, kumkonda saa hizi, uone kumkonda utasema sijui washindana na ibada gani sijui. Kumkonda. Jihurumie. Haya, tuache hayo. Bwana, chombo cha vuja. Chombo mpumbavu cha vuja, tasema mitaro walioitengeneza Wachina hapa nyuma. Chombo cha vuja bwana. Na la msingi nimekaa nikatafakari, ukishapona tu chombo tukipandisha juu.
Kweli nahodha. Hata mimi nawaza hivyo hivyo, ila sijisikii uzuri kwa sasa. Tumbo lanikata, tumbo lanikata. Mangana beba ujauzito mwanzo.
Waumwa? Nikikuangalia mie? Waumwa?
Mtabani.
Haya. Katika watu hutafuta majina, lakini watu wakatafuta majina yakawasibu. Wewe aitwa mpumbavu.
Kweli.
Lakini kuna mtu aitwa mjinga.
Mjinga.
Mjinga, unjui yule mjinga faki pale kijiweni? Unjui? Mjinga faki bwana kijiweni pale. Wanjua huyu mwanangu wa yule Faki Kombo hapo chini.
Aha, yule marasta?
Eh, wallah.
Yule ni mjinga tena ni mjinga kutupwa yule. Haya, hebu niambia kashakupa ujinga gani?
Bwana, sipati picha na wala sipati kuamini katika kichwa changu kwamba yule atoke nginja nginja hoya hoya, sijui hajanitania ama vipi. Akiwa anambia wewe wanchukua mke wangu.